Ni somo la 8. Leo ni somo la 8 linalohusu maji. Masomo yetu yanaendana kwa mfuatano kutokana na zile kanuni 8. Tulianzia lishe, sasa tumemaliza lishe, tunaenda maji, baadaye tutaenda mazoezi mpaka kanuni zote 8 ziishe. Kwa hiyo leo tunazungumzia habari ya maji. Wangapi wanayajua maji? Nani anaweza akaniambia nini maana ya maji? Maji ni nini? Hakuna ajuae. Maji ni kimiminika ambacho hakina rangi maalum, hakina ladha wala hakina harufu yoyote. Hayo ndiyo maji. Maji ni kimiminika ambacho hakina rangi maalum, hakina rangi na hakina ladha. Hiyo ndiyo maana halisi ya maji. Kuna faida nyingi sana za maji. Kuna faida za maji nje ya mwili wako, lakini pia kuna faida za maji ndani ya mwili wako. Kikawaida tumezoea kutumia maji katika shughuli mbalimbali. Tunaoga, tunakunywa, tunadeki. Hauwezi kuwaka kama usipokuwa umetengenezwa sehemu za vyanzo vya maji. Bwawa la Mtera ndilo linalosambaza umeme hapa Tanzania. Mwili wako ni maji. Kinachofanya wewe uwe na uzito ni kwa ajili ya maji. Lakini pia maji yana faida kubwa kwa sababu unapokuwa umetembea, unapokuwa umefanya kazi ngumu, unapokuwa umekimbia au umefanya mazoezi, unapoteza kiasi cha maji mwilini mwako. Kiasi hicho kinachopotea kinapotea kupitia mkojo, lakini pia kinapotea kupitia jasho, kinapotea kupitia mate pamoja na machozi. Kwa hiyo, kwa sababu miili yetu inapoteza maji, inahitajika maji mengi yaweze kurudishiwa. Kuna faida sana za kuweza kutusaidia. Yaani haya maji yanaweza kutusaidia, maana yana faida kubwa mno mwilini. Tunashauriwa kwa siku tunywe lita 2 mpaka lita 3. Kwenye mikoa ya baridi kama Kagera, Kilimanjaro, Iringa au Mbeya kule, hizo ni mikoa ambazo ni za ubaridi ubaridi. Watu wake wanaoishi humo wanatakiwa kutumia lita 2 za maji kwa siku, kwa maana wao kupata kiu si sana, hawapati jua kama tunalopata huku. Kule ni wanashinda kwenye kimvuli kimvuli tu. Kwa hiyo basi sisi ambao tunapata jua kali, mikoa yetu ni ya joto, tunatakiwa kunywa maji lita 3 kwa siku. Unakunywa kidogo kidogo, si kwamba kwa kuwa nimeongea lita 3 mtu achukue dumu la lita 3 anywe tu kwa mara moja. Hapana. Unakunywa asubuhi, unakunywa muda wowote ule, hata usiku wa manane unaweza ukaamka ukanywa maji. Ni vizuri sana unywe maji. Maji haya yana faida nyingi sana mwilini. Faida ya kwanza, yanatusaidia kusafisha figo zetu. Kiungo kinachochuja mkojo kinaitwa figo, na binadamu anazo figo 2. Kwa hiyo basi, figo ya kwanza ikifeli, figo nyingine inafanya kazi. Wakikuondolea ile figo moja iliyofeli, unabaki ukitumia moja. Kwa hiyo ile na nyingine nayo wakiiondoa, mpaka ajitokeze msamaria mwema akupatie hiyo figo ili muweze kuchangia, yeye abaki na moja na wewe uwe na moja. Kwa kufanya hivyo mpaka upate mtu mwenye upendo wa agape. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Hata wanaume anaweza akakukana akasema, kama ni hivyo urudi kwenu, mimi siwezi kukupa figo yangu. Figo ni ya muhimu sana. Figo tusizichezee, figo ni za muhimu. Hata huyo shoga yako unayecheka naye sasa hivi, ukishapatwa tatizo la figo atakukana, atakwambia ndugu yangu, mimi kama ni swala hilo mimi samahani, tusameheane. Kwa hiyo mtu anayejitolea kukupa figo, huyo umwangalie mara mbili mbili.
Nina kisa kidogo hapa. Kuna mwalimu mmoja alimpenda mwanafunzi. Alivyompenda mwanafunzi wakaahidiana kuoana. Walivyoahidiana kuoana, yule mwanafunzi akasema, ninaomba unisomeshe nimalize na mimi chuo kikuu, halafu nikimaliza tutaoana. Yule mwanafunzi akasoma, akafika chuo kikuu. Ule mwaka wa mwisho mwanafunzi akaugua. Tena aliugua figo zake zote mbili. Kwa hiyo yule mwalimu akajitolea, kwa vile alikuwa anampenda sana, akasema mimi nitajitolea kukupa figo yangu moja. Wakaenda India wakabadilishana figo. Lakini nashukuru Mungu hapa Tanzania hata Muhimbili tunaweza kubadilishana figo saizi. Si mpaka uende mbali sana. Kwa hiyo alivyompa ile figo, binti karudi tena barabarani, kapata handsome mwingine, kamtelekeza huyu aliyempa figo. Unaweza ukajua kama ni kijana kwamba inauma kiasi gani? Inauma sana. Figo ni ya msingi mno. Figo ina maana. Kwa hiyo unapokunywa maji unasababisha figo yako ifanye kazi vizuri. Ukiwa haujanywa maji siku nzima, unaikaanga figo yako. Yaani figo iko kama maini. Nani aliwahi kuona maini? Maini ya ng'ombe haya ya kupika? Figo iko hivyo. Kwa hiyo ikikosa maji inakuwa kama inakaangwa. Inabidi tunywe maji ili kusafisha figo zetu. Pia maji yana faida ya kuyeyusha mafuta mwilini. Nilishawakataza kula vyakula vya mafuta sana kwa sababu vinaenda kuuzingira moyo. Moyo unakuwa haufanyi kazi yake vizuri, lakini ukinywa maji mengi, yale maji yatasababisha kuyeyusha mafuta yaliyoko mwilini mwako. Kuna wengine ambao ni wanene kupita kiasi. Ili uweze sasa kupungua ukawa na kilo nzuri zinazokulingana, inatakiwa uwe unakunywa maji ya uvuguvugu kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi unakunywa maji ya uvuguvugu mengi kama glasi 6. Kwa hiyo kupitia kunywa maji ya uvuguvugu yatakufanya wewe upate haja ndogo au mkojo, ukojoe mara kwa mara. Kitendo cha kufanya hivyo unakuwa unakojoa pamoja na yale mafuta yaliyoko mwilini mwako. Wanaopenda kupungua mpo? Hiyo ndiyo dawa. Uondoa hasira. Ukiwa una hasira, hasira kali ile ambayo haituliziki kwa mtu yoyote, lakini ukakumbuka kunywa maji, utashangaa kidogo kidogo unarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo maji yanaondoa hasira. Maji yananawirisha ngozi. Wale wenye ngozi za kukwamakwama, mikwaruzo kwaruzo, penda sana kunywa maji ili ngozi yako iwe laini. Maji yanatufanya tuwe na nguvu. Ukinywa maji unajisikia kuwa na nguvu mwilini. Lakini pia maji yanaponya magonjwa. Mtu mwingine atasema maji yanawezaje kuponya magonjwa? Ukiwa una mafua leo, ukanywa maji sana kwa nguvu, yale mafua yanayeyuka, mwisho wa siku yanaisha. Kwa hiyo maji yana umuhimu mno katika miili yetu. Kwa hiyo basi tunashauriwa kutumia maji hata wakati mwingine ambao mara tu tukiwa tumetoka chooni. Ukitoka chooni ni lazima unawe mikono yako safi kwa sabuni na maji mengi sana ili uweze kuua vile vijidudu ambavyo umetoka navyo chooni. Lakini wakati mwingine wa kutumia maji ni baada ya kumtawaza mtoto wako. Wanasema hivi, mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Kwa hiyo si kwamba eti kinyesi cha mtoto hakiwezi kikakusababisha wewe kuwa na madhara. Kinyesi ni kinyesi, hata kama huyo mtoto ana wiki 2, lazima ukimtawaza, ukimaliza unawe mikono. Unashauriwa kutumia maji kabla na baada ya kuandaa chakula. Kabla hujaanza kupika shughuli zako zote za upishi, lazima unawe kwanza. Na ukimaliza upishi sasa unaenda kula, ni lazima unawe kwanza. Lakini pia wale ambao wana kazi zao za kilimo, kazi zao za maofisini, za kuajiriwa, ukitoka kwenye shughuli zako, kabla hujashika kitu chochote nyumbani, hakikisha unanawa mikono yako, kwa sababu kule ulikoshinda umeshika vitu vingi sana. Kwa hiyo usishike chochote kabla hujanawa kwanza mikono yako. Usitumie maji ya moto sana kuogea. Unapooga hakikisha maji yako ni ya uvuguvugu. Ukitumia maji ya moto sana kama yaliyotoka kuchemka, unaweza ukaunguza ngozi yako.
Lakini pia unaweza ukasababisha wale wadudu wanaolinda ngozi yako kuungua. Kuna wadudu wanalinda ngozi yako, si kila wadudu ni wabaya, hapana. Wadudu wale wazuri wanaokulinda wewe usiugue au usifanye kitu chochote wanaitwa normal floras. Hicho ni Kiingereza, ni wadudu saidizi. Kuna wadudu wa kwenye macho, hao wanastahili kukaa kwenye macho. Kuna wadudu wa mdomoni, hao wanastahili kukaa mdomoni. Kuna wadudu wa kwenye ngozi, na hao wanastahili kukaa kwenye ngozi. Kwa hiyo usichanganye wadudu wa kwenye mdomo ukawaweka kwenye macho. Mtu mwingine anasema nawezaje kuwachanganya? Waliooana na kuolewa wanajua jinsi inavyokuwa, mimi sijui. Usichanganye, usichanganye. Kwa hiyo kila mtu abaki na wadudu wake. Mtu wa ndoa atatufundisha vizuri wakati huo. Pia chemsha maji ya kunywa. Usinywe maji hayajachemshwa. Watu wengi hapa wanakunywa maji hayajachemshwa. Ukinywa maji hayajachemshwa hautapata madhara kwa muda huo huo, utapata madhara baadaye. Unaweza ukapata typhoid. Hii typhoid ni homa ambayo inasababishwa na maji ambayo hayajachemshwa. Typhoid ikikolea inaenda kukatakata utumbo wako. Kwa hiyo wakikupeleka hospitali wanakuta utumbo umelika, wakikutolea utumbo utakuwa binadamu? Haya, kama hutakuwa binadamu, mimi sijui utakuwa nani. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchemsha maji, lakini pia kupitia kuchemsha maji tutajiepusha na magonjwa ya minyoo. Minyoo inaishi kwenye maji. Kuna mwingine ananiambia nikitunza maji wiki 2 au 3, si vijidudu vitakuwa vimeisha? Tena hapo ndo vinapozaliana vizuri. Wengine mnatunza maji sana na mnayaamini sana maji ya bomba kwamba maji ya bomba ni meupe. Ni meupe kwa kuyaangalia, lakini sio masafi. Unatakiwa kunywa maji safi na salama. Ili yawe maji safi na salama, lazima yawe yamechemshwa. Ukimaliza kuchemsha yakapoa, chuja, tunza kwenye chombo kisafi, kunywa wewe pamoja na familia yako. Usiruhusu watoto kwenda kuchota maji kwenye kifaa ulichoandaa maji ya kunywa. Akikuomba maji, nyanyuka, nenda umchotee, mpatie. Kwa maana watoto wengi huwa wanapenda kuchota kwa kutumia kifaa chochote kile wanachokutana nacho, ikiwa ni bakuli, ikiwa ni kikombe, ikiwa ni nini, wao wanatumia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwepo uangalizi. Usinywe maji ya baridi sana kupita kiasi, yale maji yaliyoganda kama barafu. Haya maji yanasababisha matatizo mabaya. Unaweza ukapata ugonjwa wa tonsils au tunaita tonsillitis. Yale manyama yanayovimba kooni na puani yanasababishwa na huo ubaridi wa kula vitu vya baridi. Watoto wa shule, msile barafu. Usipendelee sana kunywa maji ya baridi sana, yatakusababishia na ganzi za meno. Meno yakipata ganzi yanakosa nguvu. Kwa hiyo leo tuishie hapo, kesho tutaendelea na somo jingine linalosema umuhimu wa mazoezi mwilini. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Nyanama 20:22.
Tusimame katika njia kuu.
Tusimame katika njia kuu.
Nyanama 20:22.
Tutumie maji wote. Ni wangapi wananiahidi kutumia maji? Amina.